And they requested me that I have been given an emergency obligations.
Lakini wakasema kwa kuwa kanisa la CHCC liko kwenye kata yako,
But for the church of CHC is in our ward,
na wakaniambia kwa kuwa umetuthibitishia ya kwamba unafahamu liko kwenye kata yako
and because you have satisfied to us that it is in our ward,
na linafanya kazi nzuri ya kuhudumia watu kiroho, lakini pia na kusaidia watoto wetu yatima.
and it does good work of ministering people spiritually and helping orphanage.
Wakaniomba nije tushiriki pamoja, na wakanipa salamu zao, na wako pamoja kwenye ibada hii ya leo.
They requested me to come and to join you, and they gave me their greetings.
Pastor na askofu wetu mkuu Juliana, nikupongeze sana mama yangu.
Pastor and our Archbishop Juliana, let me congratulate you.
Kazi yako unayofanya serikali tunaitambua.
The work you are doing with government, we recognize it.
Na mkuu wa mkoa amenituma kukuhakikishia ya kwamba yuko pamoja na kanisa hili na uongozi wa hili kanisa na wewe binafsi.
And the regional commissioner has sent me to ensure you he is with the church and the church leadership as well as with you.
Na taarifa hii ambayo nimekabidhiwa
And this report which have been handled,
nitaiwasilisha ofisini kwake kesho asubuhi mapema.
I will present to him tomorrow morning.
Na kwa kweli amenipa machache ya kusema
And he has given me some few words to say
kwako, lakini pia na kwa watumishi wa Mungu wote walioko mahali hapa.
to you and to other servants who are here.
Moja, anashukuru sana kwa sababu amani na utulivu wa taifa letu tulilonalo bila maombi ya kanisa isingewezekana.
One is that the peace and harmony we have, it is because of the prayers. Without the prayers, this peace will not be there.
Anasema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan
He says our president, Dr. Samia Suluhu Hassan,
anatambua umuhimu wa maombi yanayofanywa na makanisa yetu Tanzania nzima,
she recognizes the prayers being done by the churches in our country.
na kwamba serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita
And his government, the sixth government he is leading,
itaendelea kuwaunga mkono maaskofu, wachungaji, mitume na manabii na makanisa yote kwa ajili ya amani ya taifa letu.
will continue joining hands with the servants of God.
Ndugu zangu, mkuu wa mkoa ameniomba na amenituma
My brethren, the regional commissioner has asked me and has sent me
niwaombe sote kwa umoja wetu
to plead you all of us
tuendelee kuliombea taifa letu amani na umoja kama ilivyo desturi yetu.
to continue praying for our nation as usual.
Hakuna namna taifa letu litaendelea kuwa la amani kwa kutuachia sisi wanasiasa peke yetu,
There is no way our nation will continue to have peace for leaving everything to us politicians.
lakini kanisa likisimama na viongozi
But when the church stands with the leaders, and when the church prays,
na kanisa likiomba, na kwa sababu tunatambua ya kwamba mwanzilishi
and because we know that the founder
wa taifa letu la Tanzania sio binadamu, ila ni Mwenyezi Mungu tunayemwabudu.
of our nation, not a person, but is God.
Tusichoke kuliombea taifa letu, ndugu zangu.
We should not be tired of praying for our nation.
Tunao uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu tarehe 27 mwezi wa Novemba,
We have a local election this year in November.
lakini mwakani tuna uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
But next year we are going to have a general election, the election of president and the wards, councillors.
Mataifa mengi wakati wa uchaguzi ndipo huwa yanafarakana,
Many nations during the election, they quarrel and fight.
lakini ikiwa tutasimama kuliombea taifa letu,
But if we stand to pray for our nation,
nina uhakika tutavuka salama na mwakani tukiwa wamoja.
I'm sure we cross safely next year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini lingine, tuendelee kuliombea taifa letu dhidi ya matukio ambayo yanaendelea na yanamsikitisha kila mmoja wetu.
But another thing, let us keep praying against the events that has been happening, that has been disturbing every one of us.
Matukio ya ukatili wa watoto, akina mama na maalbino au watu wenye ulemavu wa ngozi.
The events of brutaling of albinism Orphans and other groups of people.
Juzi
The day before yesterday, Dodoma,
Dodoma, baba mzazi amebaka mtoto wake wa miezi 6 akamuua.
a father raped his daughter for 6 years.
6 months.
Wow, 6 months and he killed.
Lakini Tanga tumemzika mwenzetu leo,
But Tanga, we have buried our fellow.
amechinjwa na mwenzake katika mahusiano, akatenganisha kichwa na mwili.
Has been slaughtered by his friend and he separated the heart and the flesh.
Mwananyamala hapa leo mchana kuna mwili umepokelewa.
Today, there in Mwananyamala, a dead body has been received.
Tunaambiwa ni kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema,
We are told that he's a leader of Democratic Party,
ya kwamba alitekwa na watu wasiojulikana,
that he was kidnapped by unknown people,
wamemwokota Ununio, wamempiga, wamemuua na hata uso ndugu zake wameshindwa kutambua.
and they picked there, he has been beaten to death and cannot be recognized.
Ndugu zangu, mambo haya yanapotokea,
My brethren, these things when happens, as a church, as a body of Christ,
kama kanisa na mwili wa Kristo, si wakati wa kulala, ni wakati wa kumlilia Mungu na kuliombea taifa letu la Tanzania.
it's not a time to sleep, it's a time to pray and cry to God.
Mkituachia sisi wanasiasa peke yetu,
If you live to us alone as politicians,
mkiachia jeshi la polisi peke yake,
if you live to the policeman,
au tukiachia idara ya usalama wa taifa peke yake,
if you live to the national security,
hatutaweza kushinda vita hii ambayo matendo haya yanashamiri kila leo.
we won't overcome this war of the evil things that are happening in our country.
Ni wakati wa kanisa la Mungu kusimama sasa kwenye nafasi yake kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu.
It's a time for the church to stand before God.
Niwaombe ndugu zangu maaskofu,
Let me plead you, my brethren, bishops, pastors,
wachungaji na watumishi wote, washirika wote wa kanisa hili,
and all followers and believers of this church.
tusiache kuliombea taifa letu la Tanzania.
We should not cease praying for our nation.
Kuna watu wanadhani amani tulionayo ipo tu.
There are people thinking of the peace we have is just there.
Hapana.
No.
Tukiona kuna amani ni kwamba kanisa linaomba na Mungu yuko pamoja na taifa letu.
If we see there's peace, the church is praying and God is with him.
Ndugu zangu, hizo ndizo salamu ambazo nimepewa na mkuu wa mkoa kuzileta kwa ajili yetu.
My brethren, these are the greetings that has been given by the regional commissioner.
Lakini nikuhakikishia Askofu Juliana, mama yangu,
But let me assure you, Archbishop Juliana, my mother,
nikiwa kama kiongozi mkuu wa kata hii ya Wazo,
as a great leader of this world, was one.
ninatambua hili ndilo kanisa la kwanza ambalo makao yake makuu yako ndani ya kata yangu.
This is the first church which its headquarters are in my ward.
Na kwa sababu umetuheshimisha, mimi nitakuwa mshirika namba moja mahali hapa.
And because of giving us that honor, I will be a first follower in this church.
Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hapa patakuwa pia nyumbani.
Here will be my home.
Na nikuhakikishie, mahali popote pale ambapo kanisa lipo, kama kuna mapooza yanaondoka.
And I may assure you, whenever there is a church, if there is a what?
Na hata kama maendeleo yanasuasua, kwa maombi ya watu wa Mungu maendeleo lazima yaje.
Yes. Even the government is, yes.
Ninatambua kanisa hili la kimataifa, sio la watu wa Salasala.
I know this is an international church, not for Salasala.
Tunahitaji watu watoke Goba, tunahitaji watu watoke Mbezi, tunahitaji watu watoke Madale, lakini hata nje ya Kinondoni waje mahali hapa wakutane na Mungu.
We need people to come go back from Mbezi. We need people to come from Madale. But even out of Kinondoni must come.
Kazi yangu kama diwani
My job as a ward councillor
ni kuhakikisha kwamba napambana miundombinu ya barabara ikae sawasawa, wafike hapa kwa wakati.
is to make sure that the road infrastructures becomes well.
Na natambua barabara kuu ya kufikisha hapa
And I know the main road to come here
ni barabara ya Salasala Magengeni,
is the road from Salasala to Magengeni,
ambayo inaanzia pale kwenye barabara ya Afrikana kwenda Kizudi,
which starts from there, from the road to Kizuni,
ije iungane na barabara zote za mtaa wa Kilimahewa hapo juu.
which comes to all those streets in Kilimahewa.
Ninakuomba askofu na washirika, moja ya kazi nilionayo sasa ni kuiweka hii barabara kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami kwa mradi wa jengo.
I ask your bishop and one of the job I have now is to put the Lord in the plan to live in a tarmac standard.
Ninajua miradi hii tunanyang'anyana sana
I know there are a lot of projects
kwa
I know the kingdom of God will be possessed by the few.
Kwa hiyo mkiniunga mkono kwenye maombi,
For if you join me and you join hands with me in prayers,
tutapata huu mradi wa barabara kwa kiwango cha lami.
we will get in a tarmac road.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuunganishe hii barabara ili mtu aweze kutoka hapa, anayekwenda Goba aende Goba, anayekwenda mpaka Mbezi aende Mbezi, na tufungue ukanda huu ili watu waweze kufika mahali hapa kwa urahisi kabisa na kusiwe na sababu yoyote ya mtu kutofika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Basi ndugu zangu, mimi niwashukuru sana.
So my brethren, let me thank you.
Tuko pamoja kwenye huduma hii.
We are together in this ministry.
Mchungaji Juliana na askofu wangu,
Pastor Julian and my bishop.
usijione uko peke yako.
Don't feel that you're alone.
Viongozi wote wa serikali hii tuko pamoja na wewe,
All government leaders, we are together with you.
na tutaendelea kushirikiana na wewe.
And we'll continue cooperating with you.
Na kunapotokea jambo lolote lile,
And when it happens, there is anything, because here it is the headquarters,
kwa kuwa hapa ndio makao makuu, tuwasiliane muda wowote, tutakupa ushirikiano
let us communicate anytime.
na asiwepo mtu yeyote wa kukurudisha nyuma.
And I should not be anybody to make you backslide.
Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tuna kazi iko mbele yetu.
First chapter, verse 27 says,
Mstari wa 27 inasema, dini iliyo bora na isiyo na taka au mawaa
a good religion which is pure and perfect is to look for the orphans, is to see the sick, and see the prisons.
ni kuwatazama yatima, ni kuwaona wagonjwa, ni kuwaona wafungwa. Na Bwana Yesu akasema, yeyote anayefanya jambo jema miongoni mwa hawa amenifanyia mimi.
And Jesus said, whosoever does good things among of this
Askofu, unaugusa moyo wa Mungu moja kwa moja kwa
is doing to me. Bishop, you are touching the heart of God directly.
na yeyote ambaye anaungana na askofu,
And whosoever joins with the bishop,
mafuta ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu anayachia kwa askofu, na sisi tunayapata,
the blessing, the anointing that God is releasing upon the bishop,
na sisi pia tunayapata mafuta hayo ya baraka.
also will receive the same anointing.
Na kwa kuwa maandiko matakatifu yametutaka kuwasaidia watoto yatima,
For the scriptures, all scriptures wants us to serve the orphans.
na kwa kuwa mimi binafsi kama diwani wa kata hii nahitaji baraka za Mwenyezi Mungu kwa kugusa maisha ya watoto yatima,
And me as a ward councillor, because I need the blessings of God by touching the lives of the orphans,
nitaongoza zoezi hili la kununua vitabu hivi
I will lead this exercise of buying these books with one purpose:
kwa lengo moja tu, kugusa maisha ya watoto yatima ambao wanahudumiwa na Askofu Mkuu Juliana.
to touch only the lives of the orphans who have been served by Bishop Julian.
Ninajua yumkini hatukutaarifiwa juu ya zoezi hili,
I know we are not satisfied of this exercise,
na yumkini haukujiandaa kuja na pesa ya kununua kitabu hiki,
and maybe you didn't prepare yourself to come with the money to buy the book, but I have asked the bishop,
lakini nimemuomba askofu, nitakaposimamia zoezi hili,
when I will supervise this exercise,
na kwa sababu tunahitaji takriban milioni 30,
and as we need more than 30 million,
ipo kamati na nitaomba watu wa kunisaidia
there is a committee, and I will ask people to help me,
watakaokuwa na kalamu na daftari,
who will be having an access book and pen.
wataandika kila mmoja kwa jina lake na namba ya simu.
They will write everyone his name or her name and his or her number, phone number.
Ninaomba
I beg,
kwa moyo wa upendo unaoguswa ndani yako,
with the loving hand touching you, we need 30 million.
tunahitaji milioni 30. Ameniambia kule Bagamoyo kuna nyumba ya watoto wetu.
He has told me that there in Bagamoyo there is a house for our children.
Kuna mvua kubwa iliyopita ambayo imeharibu miundombinu na makazi ya wale watoto.
There was a great rain that rained and it ruined the houses of the children.
Sasa sisi tunapolala nyumbani kwenye nyumba nzuri na watoto wetu,
So when we sleep in our homes with a good house with our children,
kuna watoto hawana makazi ya kulala.
then our children have no homes to sleep.
Hebu tuguse moyo wa Mungu tunayemtumikia leo
Let us touch the heart of God to whom we serve.
kwa nguvu, kwa fedha alizotujalia
With the money he has granted us,
na kwa afya njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia.
with the heart that God has given us.
Tumwambie Mungu leo tunakwenda kugusa maisha ya watoto yatima.
Let us tell God we are going to touch the lives of the orphans.
Kwa hiyo nitawaita baadhi ya watu nikianza mimi mwenyewe,
So I'll call some people starting with me.
wataniambia wananunua kitabu hiki kwa shilingi ngapi,
They will tell me they will buy this book for how much.
na nitamwomba Tutoe angalau maximum miezi miwili
And I will ask us, Bishop at least to give 2 months.
mpaka angalau tarehe 1 mwezi wa 12 kila mmoja awe ameshamaliza ahadi yake.
At least up to 1st of December, everyone should have finished his promise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ili tuanze ukarabati wa ile nyumba mapema
So that we can start the rehabilitation of that house early,
kabla ya majira ya masika hayajaanza.
before rainfall season.
Ninaomba kitabu hiki nitaanza mimi mwenyewe,
I read one book and I will start myself.
na kwa kuwa nimeagizwa na wakuu wangu wawili,
And for I have been given an instruction with my two leaders.
nitakapokwenda kwa mkuu wa mkoa kesho na mkuu wa wilaya,
When I go to the regional commission, the district commission, I will go with these books.
nitakwenda na vitabu hivi na nitawaeleza yaliyofanyika leo,
And I will tell them what has happened here.
lakini najua
But I know,
nitasema kiasi
I will say some,
na jukumu hilo nitabeba mimi mwenyewe, ahadi yangu,
and that I will carry it.
lakini pia na ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na askofu, zote hizo nitahakikisha mimi mwenyewe zinatimia.
And all the promises I will make sure fulfilled.
Kwa upande wangu nitanunua kitabu hiki kwa milioni 2.
On my side, I will buy this book for 2 million.
Sijui kama kuna kamati inayonisaidia kuandika.
I don't know if there's someone helping me to write.
Naomba kama namba zangu askofu anazo, andika jina vizuri, milioni 2 kwa ajili ya kusapoti watoto hao.
2 million. Right.
Na mkuu wa wilaya,
Regional Commissioner and the District Commissioner, Bishop,
askofu, ninaomba kesho nitakupigia simu mwenyewe,
I ask you tomorrow, I call you myself.
nisiwasemee wakuu wangu wa kazi.
I should not speak for them.
Nitakapowakabidhi kitabu hiki mpaka saa 5 asubuhi, nitakupigia nikwambie ahadi ya mkuu wa mkoa ni shilingi ngapi na ahadi ya mkuu wa wilaya ni shilingi ngapi, na hautakuwa na wajibu wa kufuatilia hiyo kazi, niachie mimi kijana wako.
When I hand them this book, up to 11 a.m., I will call and tell you the promise of the regional commissioner and the promise of the district commissioner.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tunaye mbeba maono mwenyewe,
Now, because we have a visional carrier, Bishop
Askofu Juliana mwenyewe,